Niko chini ya miguu yenu. Mnyonge mnyongeni haki yake. Na yeye ni binadamu. Kuna mengine hawezi kutenda, alete maendeleo yote hayo na mengine amalize, kwani yeye ni Mungu? Kwani hata Mungu naye anatupa kila kitu? Kuna siku anakupa hiki, kesho anakupa kile. Katambi ametupa soko, ametupa masoko, Katambi ametupa stand, Katambi ametupa uwanja wa ndege, Katambi ametupa ofisi nzuri za CCM, Katambi ametupa hiki. Kwenye kula za maoni. Bahati nzuri mkutano mkuu wa CCM, sisi tu toka 2022 wajumbe wa baraza kuu tulisema ajenda yetu, kelele yetu akina mama ni kuhakikisha inapofika kuchukua fomu achukue, ipatikane moja tu ya Mama Samia, kwa sababu amefanya. Tumetembea na kelele hiyo mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza kwenye mkutano mkuu wa CCM tulipiga kelele, na kweli zile kelele zikafanyaje? Zikasikika. Tulikuwa na fomu tukampitisha. Tumemaliza kazi sisi, tumemaliza. Mgombea wetu ni huyu Mama Samia. Wilaya, yaani kila mkoa, ili tuje tutambe naye. Kwa hiyo tumebaki sasa kumpata mbunge na diwani. Kazi yenu sasa nyinyi wakina mama kumpata nani? Na tayari mbunge tunaye. Tuje kuanzia leo sauti yetu iwe hii. Sisi mbunge tunaye. Watusikie tu, si yuko madarakani, si ndio tunataka wachukue, kwa sababu tuko kwenye nchi ya demokrasia. Lazima demokrasia ifanyeje? Ifanyike. Kwa hiyo watachukua wengi, lakini tutarejeshewa majina, lakini sisi tunasema mtu wetu ni huyu mmoja tu. Kazi yetu sasa sisi tukashawishi vijana wetu, tukashawishi wale wanaume ili watuunge mkono, tutembee angalau tumpe miaka mingapi? Mitano, amalizie zile barabara. Kwa heshima na taadhima, kwa unyenyekevu, nimeguswa kusema yanatoka kutoka ndani ya moyo wangu, kuambieni nyinyi wakina mama wenzangu wa wilaya ya Shinyanga mjini, nikiwa mwakilishi wenu peke yangu, msibani nitoke msibani niende kwa Mama Samia. Sisi baraza kuu tulisema alipo mama sisi tupo. Kwa hiyo kesho uzinduzi wa daraja Busisi. Kwa hiyo niko njiani kuelekea kule kwa ajili ya kesho tuzindue lile daraja ambalo mwanamke mwenzetu amezindua. CCM oyee! Naombeni niwatakieni mchana mwema, siku njema, maandalizi mema ya uchaguzi mkuu, ili mwisho wa siku tukipata viongozi wazuri, ina maana Mama Samia mwezi wa 10 atashinda, atapata kula nyingi. Na naomba niwaambieni mwaka 2020 mkoa wa Shinyanga ulikuwa namba 2. Kikula za nini? Za rais. Wa kwanza ilikuwa Morogoro, namba 2 Shinyanga. Mwaka huu tuna mikakati ya kuwa namba ngapi? Namba 1 tutaifikia wanawake tukiwa kitu kimoja.